Changamoto, unajua kuna usemi ule wa wazee unaosema hakuna asiyekuwa na adui.
Ndio.
Hakuna asiyekuwa na adui.
Kabisa.
Hata wewe una adui. Pengine unaweza usijue.
Wengi sana.
Lakini basi wakati mwingine tuseme tu hivi, changamoto tuanzie kwenye wito wangu. Changamoto zilizopo wakati unaelekea kwenye upadre, kuna changamoto nyingi sana. Utakutana na watu, kuna watu watakusemesha, na hasa watu wa jinsia nyingine.
Ndio.
Hiyo ni ukweli. Unajua wengine tunaogopaga kusema hapa. Acha mimi niseme tu ukweli. Yaani utakutana na kina dada akwambia, hivi kweli wewe kweli kweli, yaani na uzuri wako wote na umbo lako hivi utakufa tu bila mtoto yoyote?
Sema tu.
Naona watakwambia hivyo.
Ndio.
Hizo ni changamoto watakuwa wanakuuliza. Sasa ukiwa ni mtu ambaye unafikiri dunia hii lazima mtoto ndio kila kitu, unaweza ukakwazika au pengine ukaamua labda kuacha, unaona. Hata wengine wanaweza kukuwekea kujaribu kupita pita na nini, lose concentration. Unaelewa hapo, jiongeze mwenyewe.
Wanakuja wanapita pita tu eh.
Mwenyewe. Na mimi tena nilikuwa napiga kinanda, mwanamuziki, kwa nakutana nao pia kwenye kwaya, wengine wanafundisha lakini hata haelewi unafundisha nini, anakutazama tu na mawazo pengine mengine.
Anakuangalia tu.
Lakini basi hiyo ndio binadamu wetu.
Wewe unajiona mwalimu, yeye anakuona zaidi ya mwalimu.
Yeye anaona zaidi ya mwalimu. Wewe una ni kawaida tu.
Ndio.
Lakini sasa kiukweli yani kuna changamoto, lakini yani maisha yako ni wewe umeyashika mwenyewe. Ukiamua kuyapindua ni wewe, ukiamua kuyafanya yawe safi ni wewe kabisa.
Ni wewe.
Niseme tu kweli, kwa mfano mimi tangu mwanzo ile nimepata akili, nimeanza kutumikia, wazazi wakaanza kunisifia sifia, faza faza. Hakuna siku nikaa chini nikasema nitaoa.
Acha.
Nitaoa ni si nikae na mke wangu, si sijawahi kweli, hii sio kwamba najisifia. Ila nasema tu kweli, kwa sikuwahi kufikiria kwamba eti si nitakuja kuoa na mke wangu si watoto, sikuwahi kuwaza.
Hujawahi kufikiria.
Kwa hiyo hata nilipokuwa naenda seminari, yani ninatoka na focus tu kile kile, natamani hicho hicho. Na nikirudi nyumbani tena mama ananitia moyo, anafurahia kwanza, nimevaa kanzu tena ndio mama anajisikia, yani anajisikia furaha sana. Na mimi naona pia hata wazazi wangu wanafurahia, nikawa na mimi napenda kile kitu. Unaona? Kwa hiyo nilikuwa nakilinda kwa namna yote. Pamoja na kwamba watu wananieleza sijui nini, faza kwa nini si nini umeshasoma huko, si umeenda kuiba elimu tu na nini. Naendelea tu zangu, mimi siri yangu nimeishika moyoni najua. Kwa hiyo nikaendelea mpaka mwisho. Lakini changamoto pia zipo, masomo sio mchezo. Masomo falsafa. Falsafa ilikuwa sio mchezo. Kwa hiyo unakomaa kule assignment, kufanya assignment kuna siku unakuta kuna assignment kama tatu za kusubmit. Kompyuta pengine ziko chache, naona zile kuandika zile research zile. Kompyuta ziko chache, kwa hiyo inabidi mpiganie pale, mwekeane zamu, mwingine unaweza kuamka hata usiku, unafanya assignment, unaenda kanisani asubuhi, na asubuhi unatakiwa labda mwingine unatakiwa uongoze sala, unatakiwa pengine si una zamu ya kupika, tulikuwa tuna zamu ya kupika. Una zamu ya kupika, kuwapikia wenzako chai au kuandaa labda meza ikiwa siku ya Jumapili labda weekend. Kwa hiyo unakuta yani kama sio mtu dedicative, mtu ambaye una majitoleo na unajua una focus nini, una changamoto nyingine zinaweza zikakuogopesha au ukaona haya ni mateso makali sana. Lakini ni uvumilivu. Kwa kweli unahitaji uvumilivu sana. Unafanya assignment, unapeleka kwa mwalimu. Nakutana na lecturer mwingine anakuambia, what is this brother? Are you serious?
Umepinda mgongo hapo, awambia hamna kitu hapo.
Hii ni kitu gani? Na sasa umekesha naye umesite mpaka nini huku. Nakwambia this is nothing brother. Kwa hiyo ulikuwa unarudi tena unaenda kuifanya tena upya. Unaweza kukuta tu hadi anaamua kukushusha tu kidogo. Nafikiri ni namna pia ilikuwa anatufundisha unyenyekevu pia. Na mimi ninaona ni nzuri.
Unyenyekevu ndio.
Kwa sababu pengine tungewekewa tu tiki tiki tungeweza tukajinyanyua tujione kama ni majini sasa. Tulikuwa tunashushwa hapo. Kumbuka kuna mwalimu mmoja ukienda kwenye oro. So, nakumbuka alikuwa anaitwa Padri Joy, Padri Joy. Joy alikuwa very very smart. Unaenda pale kwenye oro yake. Yaani unaongea, anasema, what are you talking brother? Are you serious? Yaani unajiona mwenyewe, yaani ukirudi, yaani ukitoka pale unakuta yaani uko unajisi Mungu wangu.
Hamna kitu unaona.
Lakini kumbe alikuwa ni mwema sana. Alikuwa baadaye ukicheki matokeo unakuta kumbe amekuwekea vizuri. Lakini ukiwa pale kwenye presentation, wewe anakukaza metaphysics, anafundisha metaphysics.
Kwenye presentation anakaza wanasema.
Sio mchezo ilikuwa. Lakini basi ni namna ya tusifikiri maisha ni marahisi sana. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto mmoja wapo.
Na tukiangalia kwa upande sasa ambapo tayari umekuwa paroko na umeishika parokia sasa hivi nafikiri tangu 2018 kama paroko.
Nane mwishoni.
Hii 2021 ni takriban miaka mitatu, miaka mitatu.
Miwili na kitu kidogo, mitatu, mitatu ya mitatu.
Je, changamoto gani ambazo wewe unaziona zipo?
Changamoto bana parokiani. Parokiani kuna mara mbili. Kuna waumini wanaokupenda, wengine wanakupenda kiasi, wengine hawakupendi. Huwa hiyo kokote itakutokea popote. Lakini kwa asilimia kubwa naweza kusema kwamba angalau wananielewa kwa kweli, nadhani wananielewa. Na changamoto zilizopo, kwa mfano, ninaelezea tu kwa upande wangu. Kwa mfano nilivyoingia hapa parokia Mtakatifu Antonio wa Padua, kwa kweli mimi napenda pia maendeleo kidogo.
Ndio.
Napenda maendeleo na si majengo vitu gani, ni kama watu walikuwa wamerizika rizika sana mwanzoni, walikuwa wamerizika, kumekaa tu kulikuwa yani kwa hali ukuta si vitu gani. Kwa hiyo nilivyoingia ni kama nileta changamoto pia ya kufanya vitu kwa haraka, alafu yani sipendi longolongo sana, longolongo sana.
Ndio.
Kwa hiyo nilianza ule ukuta kule mbele kule ulikuwa ni umekaa mchafu chafu, nikaamua kurekebisha, piga rangi, kutengeneza upya. Kuna pavement huko zilikuwa bado sijamaliza, kwa tumeanza na Padre Raphael, tukamalizia ukumbi ulikuwa hujakaa vizuri, tukamalizia piga rangi. Kanisani kule ndio ilikuwa ni kero yangu kubwa. Bidi kanisani kule kulikuwa kuna tiles na mabenchi yalikuwa machafu kidogo, yamekaa tu ya wazee, imekaa ni parokia ya zamani. Kwa hiyo ikabidi nianze kupiga tiles kule kanisani kote, baadaye nikabomoa ile mabenchi, nikayaunga tena upya, nikaweka vile vi sponge vya kupigia nani, piga polish upya, angalau nikaunga tena.
Ya, ni kweli.
Walikuwa ni kazi nyingi, nikatengeneza, nikajenga grotto mpya ya Bikira Maria, iko pale nafikiri mshaiona, na kantini ya watu angalau sehemu nzuri ya kula.
Ndio.
Basi angalau na ulinzi CCTV kamera, ndio nikaanza sasa. Baada nikaanza kanisa jipya. Kanisa jipya tunajenga nje ya kanisa la zamani. Kwa unaona sasa hivi ndio nilianza na ndio liko tumemaliza, tunakaribia kupaua sasa, nimeshafika juu ndio tuanze kupaua.
Malizia malizia saizi.
Kwa hiyo spidi ni kidogo, ni kali kidogo, ambapo kwa kanisa kama hili kujenga kwa muda pengine mwaka na tuseme mwaka na nusu, inaingia mwaka na sio nini sana. Kwa hiyo inahitaji pia uaminifu.
Sio rahisi.
Pia wako wengine wenye kupenda pesa. Kuna halmashauri vingine za walei, unaweza kukuta mtu ana struggle awe kwenye halmashauri ya walei, lakini lengo lake yani anajua ni pesa, anataka pesa tu.
Penda pesa.
Yaani hiyo ni ukweli. Wapo halmashauri unakuta wanapigana, lakini sio kamati nilionayo mimi ni smart sana, ni nzuri sana. Na ni baadhi ya waumini ambao pia nishawaona nilipokuwa nakaa hapo, nikiwa paroko msaidizi nawaona hata vitu vinavyoendelea, mimi nikiwa paroko msaidizi najua.
Unaviona.
Kwa hiyo nilipoingia nilidhibiti baadhi ya pia sehemu nyingine. Kwa hiyo katika kudhibiti huko sasa ndio changamoto zinatokea sasa. Unafikiri kama mtu alikuwa anataka anapata kaela kidogo, wewe unafikiri atakupenda?
Hawezi kukupenda hata kidogo.
Wewe unamnyima, unafahamu leo anasema mahali ambapo mbwa amefukia nyama yake, kuku akipita hapo huwa anapata matatizo makubwa sana.
Anaweza asikatishe.
Anakimbizwa. Kwa hiyo sasa mimi nimeenda kufukua nyama ya mtu au kuziba nyama ya mtu, wengine unaweza wasikupende. Kwa hiyo unaweza kukuta baadhi ya waumini wanakuchukia, lakini ukichunguza unaweza kukuta pia ni watu walioshazoea pengine parokia kupata hapo vitu na nini. Hizo ndio changamoto za ukweli, sio za kinafiki. Ndio unaeleza ukweli wazi wazi.
Waziwazi.
Changamoto. Kwa unaweza kukuta mtu hata ukiadhimisha misa ndefu, analalamika. Wengine wanashangilia kwa fadha tu mahubiri, tunataka hivyo tu, tumezoea sana kwenda kuzunguka, tukimaliza kuhubiriwa hapa tunaenda huko kuhangaika huko.
Huko wanasema wenyewe wanaita tuition.
Tunaenda tuition. Sasa fadha ni tukandamizie hapa hivyo tu wengi wanafurahi. Unakuta tu wale wachache ndio wamenona wamekaa muda wa misa sijui nini.
Wanaangalia.
Lakini ukijaribu kuangalia si wala sio shida sio hiyo. Shida ni sehemu nyingine. Ndio maana ndio hivyo, yaani ukiwa umeziba kitu cha mtu au kama mtu amegusa kitu fulani, unaweza kushangaa mtu anakuwa tu na hasira bila sababu. Lakini ukichunguza unakuta wala sio hicho kitu unachokifanya, kumbe ni kitu kingine ana hasira nacho. Hizo ndio changamoto zilizopo.
Nashukuru na.